Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa channel yetu pendwa MTAVASSY TV Online, pia mwana grupu ambaye umepata bahati ya kuwa pamoja nasi katika grupu hili la kujifundisha mambo mbalimbali yatokanayo na tafsiri za ndoto. Tutazungumza katika tabia moja mbaya sana ambayo watu katika hali ya kawaida huwa hatupendi kuiendea wala ndugu zetu kuona wakiwa wanaiendea, ijapokuwa miongoni mwetu wapo walioathirika na tabia hiyo, nayo ni tabia ya uvutaji wa sigara. Leo tutazungumza jambo hili hususan kwa mabinti ambao hawajaolewa, alafu baadaye tutazungumza kwa watu walioolewa au waliooa wanaume. Sasa leo naona niseme katika hali hii, mwanamke binti ambaye ataona kwamba anavuta sigara naye yu azba, yani hajaolewa, hii ni dalili ya kusuhubiana kwake na mtu mbaya, aidha shoga yake au mwanamume. Wa ina taarafu ala nas, naye kwamba atajulikana kwa watu juu ya hilo. Na wengine wanasema ya kwamba kwa tabia hiyo akiona anavuta sigara, basi hiyo ni kwamba watu waovu, watu watamwona uovu, ukweli wa uovu wake, na wanaweza wakamdhuru katika maisha yake au wakamuudhi. Na pia ni dalili vile vile juu ya kwamba anaweza akasikia maneno na habari ambayo itasababisha kuharibu mpangilio wa maisha yake na nafsi yake au kumpelekea kufariki dunia. Akiwa ameona katika ndoto katika hali ya upana na furaha na akawasha sigara, basi hii ni dalili ya kwamba anasuhubiana na mtu mwovu na kwamba yeye atakuja kumuudhi huyo mtu, atakuja kumfanyia maudhi huyu ambaye amemwona akifanya hayo, na atamdhuru na watu watafahamu, watamfahamu huyu mtu kwa uovu na watataka wamdhuru, wamletee madhara kwenye kila anachokimiliki, nayo ni nafsi yake. Yaani watataka watu wamdhuru kwa sababu yoyote ile ambayo watainasibisha na yeye kwa wakati huo. Lakini akiona mtoto huyu wa kike anavuta sigara, nayo hiyo ghaira saida, yani sio mwenye furaha furaha, hii ni dalili ya kheri, dalili ya kheri kabisa, na kwamba yeye amezoea kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anamwabudu Mwenyezi Mungu na ameacha maasi na ataacha maasi na pia ataacha marafiki wabaya, endapo tu ataona anavuta, lakini sio katika hali nzuri, kwamba hali mbaya. Na vile vile akiona katika ndoto kwamba yeye anaacha uvutaji wa sigara, huyu binti ambaye hajaolewa, ni dalili ya kwamba yeye anaacha tabia na desturi mbaya ambazo zingepelekea kubomoa maisha yake au kumpelekea kifo. Na akiona vile vile kwamba yeye anaunga uvutaji wa sigara katika ndoto hii, inajulisha juu ya kwamba yeye amechagua njia mbaya baada ya njia nzuri. Lakini katika mtazamo wake yeye anaona ni jambo zuri, lakini kiuhalisia hilo ni jambo baya na anakosea. Na kwa hicho anachokifanya watu atatapakaa kwa watu kwa uovu na watu watamdhuru kwa tabia hiyo, hata kwa kumchukulia mali yake au kumbomoa nafsi yake. Lakini akiona anavuta sigara katika ndoto aliyakuwa yeye sio mchangamfu, ni kama nilivyosema, atajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu yeyote akimuona kwamba anamuunga mkono katika uvutaji wa sigara katika ndoto hii, itajulisha kwamba yeye amechagua njia miongoni mwa njia mbaya, ijapokuwa anaziona yeye kwamba ni jambo lilikuwa mzuri. Na katika usingizi mtu akiona anavuta sigara Kwa furaha kabisa, basi ajue kwamba hii inajulisha huyo mtu watangu anaelekea katika mtazamo, anaelekea kufika katika mtazamo. Huyo mtu itajulisha kwamba yupo katika mafungamano ya watu wa zamani kiakhlaqi, yani tabia zake, na anapiga mbio kuelekea katika tabia iliyokuwa nzuri. Ikiwa tu anaangalia katika ardhi naye anavuta, kwamba anavuta kama mtu mwenye aibu aibu hivi. Ama akiona anatazama mbinguni naye anavuta sigara, basi hii ni dalili ya kwamba huyu mtu huyu atajulikana sasa hivi, atamjulikana sasa hivi. Ama ikiwa anaangalia pembeni alafu anavuta sigara, basi hii itajulisha kwamba atamdhuru naye ni mtu wa karibu yake. Nadhani nimeeleweka. Kama sijaeleweka, ninaweza nikaulizwa na nitajibu. Lakini mwanamke mjamzito akiona kwamba anavuta sigara katika usingizi hiyo, tena kwa furaha kabisa, afahamu kwamba ni dalili ya mashakil katika maisha yake, atapata shida. Huyu ni mwanamke aliyeolewa, na kama haya mashaka yanaweza yakampelekea kumuudhi mume wake. Mashaka hayo ambayo atakuwa anafanya matatizo mengi, mishkili mishkili, na mishkili hii itakapotokea, basi afahamu kabisa ya kwamba itampelekea mume wake kuingia kinyongo dhidi yake. Na inajulisha vile vile kuvuta sigara katika usingizi juu ya umbea, tabia ya usengenyaji hii sana kwa wanawake wale walioko katika ndoa. Na pia imesemwa ya kwamba akiona mwanamke anavuta kwa dhiki na huzuni katika usingizi, uvutaji wa sigara huu, basi utakuwa unajulisha juu ya madhuluma, mtu kwamba yeye ni mwenye kudhulumiwa, na vile vile kwamba yeye itadhihiri kwake utakasifu wake, watu wote watafahamu kwamba huyu mtu ni mtakasifu kutokana na hii dhulma labda anayofanyiwa, na ataishi katika raha na salama na hali ya kuwa yupo katika furaha na kukunjulikiwa kimaisha, utulivu na utukufu utabadilika katika maisha yake kuwa jambo bora zaidi na jema kwa watu wote baada ya kutoka katika mashaka makubwa. Lakini kuvuta sigara kwa mwanamume kuna maana pia ipo. Mwanamume akijiona anavuta sigara katika usingizi, basi ajue kabisa kabisa usingizi wake, ndoto yake ya leo itakuwa imejulisha juu ya kujiachia kwake katika kazi na kuielekea kwake kheri. Mwanamume akiona anavuta sigara katika ndoto hii kwake inaweza ikawa ni nzuri, itajulisha sifa nzuri kwake na kwa ajili ya kazi yake, na anaweza akawa mwenye nafasi ya juu, anaweza akawa mwenye cheo kwa kujua anavuta sigara tu katika ndoto. Pia anaweza akapata makusudio yake na akafikia ufaulu, na huu msaada kwa mke wake pia unajulisha. Na inajulisha vile vile ya kwamba kipato na mali vitakithirika kwa mwanamume aliyeona yeye anavuta sigara. Na ikiwa anavuta sigara kwa huzuni mwanamume huyu na akawa ni mwenye ndoa, basi hii itajulisha kwamba yeye anakwenda katika njia ambayo hapendi kupita, yaani anaendea mambo ambayo yeye wala mwenyewe hayapendi.
Lakini ni njia sahihi. Yaani anapita kwa kujilazimisha lazimisha katika mapito hayo, anaendea katika tabia fulani, anafanya mambo fulani, lakini yeye mwenyewe anayachukia, lakini hayo ni mazuri kiuhalisia. Na vile vile ikiwa ni mwenye kuunga katika kuvuta sigara basi hii ni dalili ya kwamba yeye ataokoka kutokana na tatizo na yale makusudio anayokusudia yatatimia. Na kama akiona watu wanavuta sigara, hii ni dalili ya shari, hii ni dalili ya watu wanamfanyia shari, aidha wamekaa kwa ajili ya kumjadili ili kumrudisha nyuma kimaendeleo, au hata kutaka kumuua. Ikiwa hawa watu wanaovuta sigara wanavuta wakiwa wanatembea, hii itajulisha juu ya intishari al-aubat fil manzil, jambo la nyumbani kwake kuenea mambo ya uovu. Lakini anaweza akaota mwanamke mjamzito ndoto hii ya sigara, afahamu ya kwamba mwanamke mjamzito atakapoona ndoto hii ya sigara anavuta, ni dalili ya mashaka kwa mume wake, mashaka ya ndoa, umbea na mfano wa hilo nililolisema. Na hii inajulisha vile vile kwa mwanamke mjamzito juu ya maradhi yake katika ujauzito wake na shida na maradhi kwa mnasaba wa kemikali za moshi ule ambao utakaopatikana katika usingizi wake. Kama moshi ni mkali, basi mashaka atakayoyapitia ndiyo hayo katika ujauzito wake huo, aidha mashaka upande wa ndoa. Pia akiwa anavuta sigara kwa huzuni na dhiki, basi ni dalili ya furaha na neema upande wake, na kila atakachokizaa baada ya kuzaa kitakuwa katika furaha pia. Tafsiri ya sigara kwa mwanamume kijana na maana yake. Ikiwa ni kijana tu shababi shabu mmoja ameona akivuta sigara, hii ni dalili ya mafungamano ya kinafsi yamekwisha. Naye anajaribu anajitahidi na anatamani kuyarudisha matamanio yake hayo kutokana na upya. Inawezekana kwamba alikuwa mafungamano na binti, alafu sasa yule binti wakawa kila mtu wameseparate, kila mtu kwa kivyake. Sasa akiona hii hali, basi itajulisha jitihada zake juu ya kumtafuta yule mwanamke kwamba hiyo ni jitihada yake ya kumrudisha mwanamke yule katika himaya yake. Hicho ndicho atakachokuwa anakiona. Na dalili vile vile ni nyingi nyingi sana katika maisha yake, na gharama itakuwa inajulisha sana sana ikiwa anawasha sigara na hiyo sigara inazimika, anawasha sigara na nyingine anazima. Hii itajulisha jambo hilo la kugharamika kwake, na pia itajulisha juu ya ubaya wake au uoga wake na kukosa kufanya mambo vizuri katika shughuli zake. Ndoto hiyo ya sigara kwa kijana shabi ambaye hayupo katika ndoa. Na ikiwa ana ikata sigara kwa furaha, anavuta sigara kwa furaha katika ndoto, ni dalili ya kupata hasara katika kazi yake huyu kijana, katika mali yake, na ataumwa kwa sababu ya yale yanayopatikana kutoka kwake. Na hii hasa ni baada ya muda itathibiti maradhi upande wake huyu kijana anayeona anavuta sigara, na akiwa anavuta kwa huzuni na dhiki, basi katika ndoto yake huyu kijana itajulisha juu ya kufaulu kwake juu ya msiba, yani matatizo. Na pia ikiwa anaunga mkono uvutaji wa sigara, yani naye anajiunga katika kundi la uvutaji wa sigara katika ndoto, ni dalili ya riziki, mali nyingi, na vile vile njia iliyokuwa sawasawa, na yeye haipendi njia hiyo, yani hapendi kazi hiyo, lakini itampatia faida na pesa baadaye, japokuwa mwanzoni hapa yeye anaichukia. Na kwa sifa nyingi katika ndoto za uvutaji wa sigara kinyume na utaratibu na pia katika hali ya kerokero, Inaweza kama tafsiri hiyo. Na kuona sigara katika usingizi, sigara nyeusi, dalili juu ya hasara na mashaka, tena mashaka mengi sana. Mtu akiona sigara nyeusi ajue ameona mashaka na matatizo katika usingizi wake. Na pia katika mambo yake siku za mbele, walau ikiwa rangi ya hiyo sigara ni yenye kuchanganyika changanyika, ni dalili juu ya kufanikiwa kwake mambo yake. Baada ya kipindi fulani mambo yatakwenda sawa sawa. Na ikiwa uvutaji wa sigara katika ndoto ni sehemu ambayo hairuhusiwi uvutaji wa sigara ndani yake sehemu hiyo, basi hiyo itakuwa na maana ya tabu na shida juu yake, ambayo shida hiyo kumtoka itakuwa tabu. Anaweza akapata tatizo kubwa ambalo litampelekea kwenda jela au mambo yote katika mashaka mashaka na matatizo makubwa yanaweza yakamkuta. Dalili ni nyingi sana, lakini muda hautoshi kuzungumza pamoja. Mimi pia nina nafasi ya kupumzika kati ya kipindi hiki. Poleni ambao sijatafsiri ndoto zenu. Nimeona hapo baadhi ya watu wawili sikuwajibu, inshallah nitawajibu. Lakini nimalizia kwa kusema mtu ambaye ataona kwamba anaacha uvutaji wa sigara katika ndoto ni dalili kwamba yeye atakidhi, atakuwa anamaliza tatibu, matatizo na shida alizokuwa nazo, na vile vile itakuwa kwake yeye jambo la ghafla kutokea. Kama ambavyo akiona usingizini watu wanavuta sigara pembezoni mwake, inakuwa ni dalili juu ya kwamba pembezoni mwake kuna watu ambao wanafanya mambo ya haramu katika maisha yao. Kama ambavyo mtu akiona mtu mmoja tu akiwa anavuta sigara usingizini, kwamba hiyo itamjulisha kwamba yeye afahamu kosa baya ambalo halitodhihirika kwa mtu yoyote isipokuwa mtu mtukufu kwake. Yani wewe ukiona mtu mmoja anavuta sigara usingizini, inawezekana wewe ikadhihiri aibu yako kwa mtu ambaye unamheshimu sana, aibu yako ikadhihiri kwake. Kwa hiyo jichunge, jichunge sana, ndoto sio ndoto nzuri upande wako.